Na bila shaka tusalie katika masuala ya elimu sasa hivi, tuangazie masuala ya elimu ya kiufundi ambapo serikali kupitia Wizara ya Elimu inaendelea kuweka mikakati na sera za kuimarisha elimu ya vyuo vya kiufundi nchini. Wanafunzi wanaendelea kuhimizwa kujiunga na vyuo hivyo kupata ujuzi na wa kiufundi unaohitajika kwenye soko la ajira. Waziri wa Elimu Julius Migos akiwa mbele ya kamati ya elimu ya Seneti ameelezea namna serikali inajizatiti kutafuta ufadhili wa elimu wa vyuo vya kiufundi kupitia washirika mbalimbali. Noel Nabiswa na taarifa zaidi.
Hiki ni chuo cha kiufundi cha teknolojia cha Siaya, mojawapo ya vyuo vya kiufundi nchini ambavyo vimekuwa vikitoa mafunzo ya kozi mbalimbali za kiufundi kama vile ushonaji, uhandisi pamoja na kozi zingine za kuwapa wanafunzi ujuzi hitajika. Chuo hiki kinapojiandaa kwa hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wapatao 1300 wiki ijayo Ijumaa, wito unazidi kutolewa kwa wanafunzi kukumbatia elimu ya kiufundi.
TVETs are offering great opportunities. They are making tremendous steps towards life careers and life opportunities.
I'm graduating na diploma in fashion and design. Nimefanya hii course juu napenda designing, napenda kuvaa fiti.
TVET is the place to go. The government also has a program together with us to mop up all the KCSE graduates who are still at home.
Serikali imekuwa ikipigia debe mikakati ya kuimarisha vyuo vya kiufundi kutokana na mchango wake katika sekta ya elimu, ikizingatiwa kuwa si wanafunzi wote hujiunga na vyuo vikuu.
So with the research, they will invent. But once you have invented something, who will modify the technocracy required to innovate it to work is the TVET person.
The graduation marks the end of a journey and the beginning of another one. We want to encourage you to go out there and practice the skills that you have acquired.
Akiwa mbele ya kamati ya Seneti ya Elimu, Waziri wa Elimu Julius Ogamba alisisitiza umuhimu wa vyuo vya aina hii na namna serikali inavyopanga kuviimarisha likiwemo suala la ufadhili.
So it is something that we think that if we enroll, including the prior learning policy that has been rolled out, if you've got a skill, you can certify, you can be certified because you've trained informally, but now anybody who wants to employ you can confirm that you've actually been assessed by a body that knows the standards, and therefore you are better placed to do the skills to do in the marketplace as opposed to just having a certificate.
Noel Nabiswa, KTN, Nairobi.
Naam, tukiwa hapa katika